Mtazamaji wa Shutikali TV, tuko na mfungaji ambaye alifunga goli la pili lakini likakataliwa kwa maamuzi ya refari wa siku ya leo, na huyu ni George Mpole. Kwanza poleni kwa kupoteza mechi ya leo kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Nashukuru sana, ndo mpira.
Mchezo ulikuwaje kwanza kuanzia kipindi cha kwanza mpaka mnamaliza, lakini kipindi cha pili mnaonekana kushambulia sana?
Ya, kipindi cha kwanza waliweza wao kucheza vizuri wakapata goli. Tunashukuru Mungu, tulivyorudi kipindi cha pili tulifuata maelekezo ya walimu tukafanya vizuri uwanjani, lakini bahati haikuwa upande wetu na waamuzi changamoto. Nchi hii waamuzi ni changamoto sana.
Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia kabla ya game, lakini pia baada ya kwenda mapumziko mkiwa mmesharuhusu goli moja?
Kitu alichotuambia ni kwamba inawezekana, yani kitu ambacho wao wanakosea na sisi tunakosea. Kwa hiyo tuongeze effort, tupambane, turudishe goli. Inawezekana. Kwa hiyo tukaingia na mentali hiyo kichwani kwamba bana, kitu chochote kitakachofanyika sisi tunaweza kushinda.
Mlitengeneza nafasi nyingi sana, nyingine mkatumia nafasi moja kupata goli moja, lakini nyingine mlitengeneza ukapata goli likakataliwa. Kwanza situation ile ilikuwaje mpaka goli linakataliwa?
Hayo ni mambo ya waamuzi, hayo siwezi kuyaongelea. Hayo namba tuiachie nchi tu yenyewe.
Kwa upande wako umejisikiaje?
Ndo kama hivyo utafanyeje? Zile ndo timu kubwa, timu kongwe wanasema. Kwa hiyo timu kongwe zina ukongwe kwenye kila kitu.
Simba leo waliwazidi sehemu gani hasa mpaka mkashindwa kuondoka na pointi tatu au hata alama moja katika mchezo huu?
Hakuna sehemu waliotuzidi Simba. Tuliweza kudominate mpira, tumecheza vizuri, timu imetengeneza nafasi, tumefunga goli, tumekataliwa. Kwa hiyo kila mtu kaona, hakuna sehemu walituzidi Simba.